Huku mataifa yanayoendelea kustawi yakionekana kuwa mahali pa kurundika taka la magari na vifaa vya kielektroniki vilivyotumika, washikadau katika sekta ya udhibiti wa taka wanashinikiza kupitishwa kwa mbinu za kuchakata magari taka ili kusaidia kuondoa mrundikano wa magari taka katika mazingira na kuunda nafasi za kazi kwa vijana.
This is a vehicle that we can say is typically scrapped, and we dismantle it or recycle it other than just to continue operating on the roads.
Beyond the classroom, this project creates invaluable opportunities for local private sector stakeholders, policymakers, and community members.
Mkuu wa Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo Anuwai jijini Nairobi, Glory Mutungi, akizungumza wakati wa hafla ya kuhitimu kwenye taasisi hiyo.
Unajua wase wengi hawataki kufanya kazi ya uchafu, wanaona hii kazi ya uchafu like ni mbaya, but mimi naweza kuencourage, hii ndio opportunity, hapa ndio place.
Aliitaka serikali kutunga sheria zinazozuia urundikaji wa magari na vifaa vya kielektroniki vilivyotumika humu nchini na kuweka miongozo na taratibu madhubuti za kuchakata.
This is another skill on top of what they have been learning, a skill in recycling. So that is a plus. We have added a skill to the graduates.
We urge the government agencies that are involved to help us enact a law, and this law will enable us as a country.
As we speak, the bill is at the Attorney General Chambers for redrafting, because we have to include now the EVs.
Haya yanajiri huku kukiwa na wito wa ushirikiano kati ya taasisi za TVET na wizara husika ili kufanikisha na kuboresha mpango huo.
For the sector, we want to escalate this to the 240 TVET institutions across the country. This new technology of recycling of automotive parts.
When we get collaborations and partners through that support, we'll be able to meet the objective that we are here for.
Opicho Chemtai, Darubini.